Hii ni K-News habari.
Chanzo cha lile eneo, wakati tunakwenda kuna watu wanafanya shughuli mle, wamekata maeneo. Mwenyekiti, hata nikisema nikuombe twende ukaone, wengine wamekata eneo hapa, si jirani Utengule. Mzee naye kaja naye anakata eneo jirani, yani mashamba ya watu yote yamezungushwa na watu hao, familia hizo mbili. Lakini kati ya hizo familia mbili zilizochukua maeneo makubwa, kuna wengine wapo wadogo wadogo, wapo mwenye vipande vidogo vidogo. Mheshimiwa, naongea hivi nina uchungu juu ya lile eneo. Vijana wetu hao unaoona wenye kutoa maendeleo na kufanya shughuli nzima za kijiji hiki hana shamba. Leo hii anakuja mtu mwingine toka mbali kijiji kingine hafanyi maendeleo, alafu kilaya mwenyekiti, kinachofanyika kwenye eneo lile, watu wanatoka vijiji vingine wanaingilia majukumu ya mwenyekiti kwenda kugawa eneo lile, wanagawana bila hata shaka, alafu wakidiriki kusema tumechukua na hamfanyi chochote. Mwenyekiti, naongea haya kwa uchungu na kuomba mwenyekiti, kama kuna uwezekano tutoke Nyayo mpaka lile eneo ukaone mwenyewe kwa jicho lako kile kinachofanyika pale, wallahi wewe mwenyewe utaapia. Yaani kitendo kilichofanyika pale ni kiunyama. Mtu anaamua madaraka ya kwenda kugawa eneo tofauti na maamuzi ya mwenyekiti wa kijiji, kweli halali?
Nakupa hongera sana kwa kuja na kuomba watu walioko hapa wanashirikiana kuharibu chama, mabepari sio kuwa na vyeo. Sikiliza kwa makini sana. Nasema haya na uchungu kwa sababu mimi nimezeeka, lakini kura za chama zinaendelea. Anatoka mtu sijui nikisemaje. Ningekupeleka ukamwone mtu anasimama na tumbo hapa, anakaa Dar es Salaam, hajui Ruhanga, hajui, lakini leta na mwenyeji, na mwenyeji yupo. Kwa nini anasumbua mtu mmoja? Na kwa nini anavunja amani, anasababisha mauaji kwa mtu mmoja?
Taji ni nani?
Saidi, nasema Saidi. Nimeenda kwenye ofisi ya chama mle ndani nimekuta mwenyekiti Mchina Mwashombo, nimwambia bwana, kwa nini huyu analima alikuwa kamati ya wazazi? Kwa nini analima kwenye shamba langu? Naombeni mnisaidie kama chama, sina kwa kukimbilia. Nikimbilia kwa baba na mama, ndio chama changu mimi kinasaidia. Lakini hakunielewa. Nikachukua fursa, nichukue kisu nikaue. Watoto wangu wakasema acha. Nikasema sasa kwa mwaka huu iwe isiwe, litakaloweka pale mbugani kitawaka ni hicho hicho.
Ili tuamue maamuzi ambayo yako sahihi. Na mimi mwenyekiti wa mkoa nikija hapa ni kiongozi wa juu wa mwisho. Kwa hiyo sitaki mimi nikosee. Umeelewa? Na mimi nataka wananchi wangu wote nyinyi mpate haki. Mpate maeneo ya kulima, na mtu anayefuga apate eneo la malisho. Lakini na yule aliyenunua kihalali kwa document apate eneo lake kihalali kwa document. Ndio maana nao wataalamu hapa wa serikali, wapo watu wa wilaya, wapo watu wa ardhi. Ndio maana nimewaita watu ili wasikilize, na wameandika yote, wamechambua. Sasa maagizo yangu ni kama yafuatayo. Mnivumilie. Natoa siku 7 kwa sababu sasa hivi muda wa kulima umeshafika. Sitaki kutoa muda mrefu. Siku 7 na wapo watu wa serikali ya wilaya wako hapa, wafanyie haya kazi haya mambo. Tutaunda timu wachunguze haya mambo yote ambayo watahusisha serikali ya kijiji, wilaya, manake afisa ardhi, manake mthamini na baadhi ya viongozi wazee maarufu kutoka kwenye kijiji wataingizwa mondani ili wayapitie haya maeneo yote. Kwanza zile ekari 5,000 ambazo ni jumla ni heka 12,000 zigawanyweje? Watu wangapi walipata kwenye heka 5 5, na hizo zingine zilienda wapi? Kama eneo lipo linatumika na nani? Nani kapewa? Mnanielewa wananchi? Na watatupa maelezo kila eneo nani yupo, na katika zile hekari ambazo watu wote walioorodheshwa waliopewa wale, na wake najua kuna watu 320 tu ndio walipewa kwenye zile heka 5 5, maana ni eka 1600. Nataka kila mtu akasimame kwenye eneo lake. Unanielewa? Wakati mnaanza kufanya tathmini, tathmini ya kwanza ni kuhakikisha kila mtu akasimame kwenye eneo lake. Eka 5 5 zile anazo. Kuanzia hapo mtajua kama anazo, kama kauza mtajua. Na hii tujue kama ameuza kwa nini anataka eka zingine akalima.
Sawa kabisa. Sawa kabisa hapo nashukuru.
Hilo la kwanza. La pili, katika ekari 12,000 kama ni ekari 1600 tu, zingine hizo ziko wapi? Sasa zijue ziliko, wagawiwe hao wengine ambao hawakupewa.
Sawa.
Sasa hayo ni mapendekezo ambayo sisi tunawapa kazi hii timu.
Watuletee ndani ya siku 7.
Hii ni K-News habari.